Shabiki aliyelia kikosi cha Simba ISSA AZAM ambaye alikuwa katika kushuhudia mchezo wa dabi ya Mzizima kati ya Simba na Azam FC. Issa, mambo vipi?
Mambo sio mazuri kwa upande wetu, tuna hali mbaya. Tuna hali mbaya na inauma sana timu ya Azam kuchukua pointi 4 kwangu. Tumeumia sana. Hatujakaa sawa. Tuombe wachezaji wapambane. Furaha ya mpira ni furaha ya watu personal kabisa. Kuna watu wanapenda mpira kuliko hata mapenzi. Yaani kuna mtu mke wake hata asikie huko ameondoka nyumbani, mwambie acha aende tu, mimi naanza kumwangalia mnyama. Kwa hiyo hii ni furaha ya watu. Kwa tunawaomba watu watusaidie sana sana sana, waungane, tuwe na umoja. Yaani huwezi kushinda kama mkabi yote amshambuli yote, huwezi kushinda. Yaani mpira lazima mkabe wote mshambulie wote. Yeah, hizi maneno si nani su fulani nani, hapana. Tushambulie wote, tukabe wote. Yeah.
Lakini Issa, tatizo liko wapi kwa Simba wakati huu? Tokea watu wanarudi nyuma, mashabiki wengi wa Simba, tokea aje Robertinho, timu haina uhakika wa kupata ushindi nyuma kuliko walipokuwepo Juma Mgunda. Tatizo liko wapi Issa?
Tatizo hakuna, ila ni matokeo ya mpira, na Simba kama leo imepambana kwa uwezo wake, lakini bahati mbaya au nzuri matokeo ndio haya ya moja moja. Kwa hiyo tatizo hakuna. Tatizo la Simba ni kuwa na nguvu moja ya uwanjani. Tukabe wote, tushambulie wote. Hapo tu. Yaani ukishawini hilo tumeweza. Nadhani baadhi ya game umeona hapo tumemtia mtu 7, tia mtu 4. Ilikuwa hivyo, tushambulia wote, tukaba wote. Kwa hiyo nicho tu, hicho kishakaa sawa, timu inashinda.
Ubingwa upo?
Ubingwa umefifia.
Umefifia. Kuna wasiwasi.
Ubingwa umefifia. Sasa hivi nguvu zote tunapeka Uganda, mechi za kimataifa. Nadhani Uganda tutapiga kule mtu na hapa tutampiga tena. Sasa hivi ni mechi za kimataifa, lakini hapa ubingwa umefifia. Kabisa umefifia ubingwa.
Umefifia. Issa,
Ambacho nachidai, ambacho nimebakia nakiombea dua Yanga afe.
Yanga afe.
Basi. Yaani tumaini langu la mwisho kwenye moyo wangu, yani mapigo moyo yote yote shaoza. Libaki ni hili, Yanga afe.
Moja. Afeje?
Yaani Yanga akifa kimataifa na mimi nikimuua.
Ani hata ukosa ubingwa.
Tangoze ubingwa.
Yaani afe kimataifa?
Shuka leo kama tishu. Yaani afe kimataifa. Na mimi nimuue. Mimi nikimuua kule akafa. Burudani. Hakuna shabiki wa Simba akaombea dua Yanga. Wala usinifosi. Usinifosi. Kazi yako nitafanya, ukinituma nitaenda, nitakuheshimu, shikamoo blaza, shikamoo mzee. Siwezi kuombea dua Yanga.
Kamwe.
Na nitasali kweli kweli.
Kokote kule.
Popote nitasali.
Popote utaenda.
Yaani mimi ndugu yangu ni yangu Yanga afe.
Yanga hata acheze na nyoka watu wanashangilia.
Yaani sio nyoka tu. Yanga acheze na upepo.
Yaani upepo wa habari vuvu.
Watu watashangilia upepo tu.
Au mavi.
Issa.
Yaani Yanga ina upepo, mimi upepo.
Watu wajinga wametuumizia sana.
Ila sio Yanga.
Siwezi kuwa Yanga mimi wewe. Mimi mtu mzima wewe. Mimi naangalia mbali. Ukiona kijana umri wangu yuko Yanga, hana miaka 40, muangalie wewe.
ISSA AZAM.
Chuma ulete.
Issa, kwenye timu ya Simba kinachokosekana ni nini? Spidi ya wachezaji ama mbinu za mwalimu?
Upande wa mfumo kidogo una shida kidogo. Hiyo isaka moja hii kidogo ina shida. Na upande wa timu kuwa na combine nayo ina shida. Kwa ni timu yenyewe sasa iamue. Tunakwenda wote, tunarudi wote. Au unafungwa? Unafungwa mapema tu. Sio mwishoni hapa. Twenzetu wanaenda. Turudi. Twenzetu wanaenda. Turudi. Unafungwa. Ndio hata ile game ya Mbeya City kule ameangalia yule Brazil, anaangalia game ya kule bila bila, sawa? Akaangalia wanamkania Chama. Wale watoto watatu. Chama atembei sana, akimbii. Chama njoo nje. Sako nenda. Tuwakimbize hao. Ilikuwaje hapo? Ndio hivyo.
Kule pepo.
Twenzetu bro, mtu wa mpira asimami. Mpira anaitaka mamali. Niletee mali. Unatembea?
Kwa hiyo tatizo ipo kwenye
Wanatembea. Alafu ikipigwa faulo ya mtu wa Simba, nyie mnapoa. Awaza mtu wadogo akifollow wote unaona pale wote wanaja kwa hiyo unaona. Ndio mpira kwa hivyo.
Tameza Mike Issa.
Mpira kwa hivyo. Rafiki yangu mchezaji wa Simba na anacheza rafu, wengine nyie mnakaa pembeni. Umoja hamna.
Kwa hiyo umoja kwenye timu umepungua.
Mnamfuata leo.
Yaani umoja umepungua.
Hiyo unafikiri imesababishwa na nini hiyo?
Watu waungane. Ni maisha ni mtu sasa utamforce. Utamforce mtu aje kuakie.
Uchaguzi uliopita inaweza kuwa sababu.
No doubt uchaguzi. Mimi siwezi kuzungumzia uchaguzi. Uchaguzi ushaisha, mwenyekiti anafahamika, wana Simba wanafahamika.
Issa, mnamisi Jenerali Moses Phiri kuweka mkono hapa?
Fili sana tunamisi sana na kwa nini akaa benchi sijui.
Hapo ndo kuna ugumu.
Mchezaji mwenye bao 9 huwezi kumtia benchi.
10. 10.
Huwezi kumtia benchi. Ni ajabu. Na sielewi kwa sababu gani.